Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na tumeungana tena katika sehemu nyingine, na nilikudokeza mapema tu kwamba leo tutakuwa na mada mbili. Moja, tutazungumzia masuala ya siasa ambayo tumeyamaliza, lakini sasa tunakuja kwenye eneo lingine, kilimo. Lakini wakati fulani ilitajwa kwamba siasa pia ni kilimo. Naam. Na kuna mpango unaitwa ASDP. Huu ni mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo. Tulikuwa na awamu ya kwanza iliyoanzishwa mwaka 2006 na 7, na sasa tunaingia awamu nyingine ambayo uzinduzi wake unafanyika Juni 4 mwaka huu, kama sehemu ya kuendeleza sekta ya kilimo. Yako mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na swala hili la sekta ya kilimo. Hapa studio tuna wageni ambao ningefurahi kwa nafasi yao kujitambulisha kwa nafasi zao kuhusiana na hiki ambacho tunakwenda kuzungumza. Karibu sana engineer.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa January Raymond Kayobe, ni mratibu wa kitaifa wa programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Steven Michael, ni mchumi mwandamizi kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Pia nipo kwenye secretariat ya ASDP2 haswa kwenye eneo la ufuatiliaji na tathmini.
Sawa. ASDP2. Maana lazima kuwa na 1. Hebu tufahamu kwanza ni kitu gani kwa ufupi sana engineer.
ASDP2 ni kifupi cha neno refu kidogo ambayo ni Agricultural
Sector
Sector Development Program.
program.
Na kama ulivyosema kwa Kiswahili tunasema kwamba ni programu ya kuendeleza sekta ya kilimo. Na ni kweli tulikuwa na awamu ya kwanza ya programu hii ambayo ilianza mwaka 2006 2007 na kukamilika mwaka 2014 15. Kulikuwa mazuri ambayo awamu ya kwanza iliyafanya, mazuri. Kulikuwa na mafunzo tuliyopata kutoka kwenye utekelezaji wa awamu ya kwanza. Lakini vile kulikuwa na changamoto ambazo zilijitokeza katika utekelezaji ule. Sasa sisi katika kuja na awamu ya pili tumeangalia yote hayo. Tumeangalia mafunzo, tumeangalia mambo mazuri tuliyofanya, tumeangalia changamoto, tukayachanganya ili tuje sasa na kitu kizuri katika awamu ya pili kinachochukua hayo yote kama msingi wa maandalizi ya awamu ya pili.
Nikushukuru sana. Bahati nzuri tunaye mtu ambaye yuko ndani ya secretariat ya program hii ya awamu ya pili. Labda kuipata sasa tafsiri halisi kabisa. Yani ilifanyaje kazi awamu ya kwanza na ya pili itafanyaje kazi? Yani ni kitu gani mtu wa kawaida akisikia ASDP inaingia akilini? Maana sasa hivi ukisema hii na ukizungumza mtu anaunganisha na kilimo kwanza na vitu vingine. Karibu.
Labda kuzungumzia hilo ni kwamba ASDP1 ilikuwa kama alivyoeleza mratibu wa mpango, ilikuwa ina mafanikio na changamoto zake. Lakini ukiangalia eneo mojawapo katika maeneo yenye changamoto ilikuwa ni uratibu wa SDP1. Na ukiangalia ni kwamba SDP1 kwa kiasi kikubwa pia walikuwa wanaangalia eneo moja ambalo linaitwa basket fund, kwamba kulikuwa kuna mfuko mkubwa ambao ni kati ya ubia wa serikali na wadau wa maendeleo kwa ajili ya kuendeleza miradi katika wilaya ambayo inaitwa DADIPS. Kwa hiyo macho mengi yalikuwa yanaangalia SDP1 kama ile mpango wa wilaya ule wa DADIPS. Lakini sasa ASDP2 inajaribu kusema ni ASDP2 expanded, kwamba inajaribu sasa kuwa na tofauti kubwa sana katika kuhakikisha inawashirikisha kila mtu anayefanya shughuli za kilimo katika Tanzania ni sehemu ya SDP1. Kwa hiyo SDP1 ilikuwa inaonekana kasehemu kadogo, lakini ni kwamba shughuli zote zinazofanya ndani ya kilimo zinakuwa ni za SDP1. Kwa hiyo sasa unakuja kuona kwamba kunakuwa na hilo suala la umuhimu wa kuwa na uratibu. Sasa unakuja kwenye SDP2, secretariat inajaribu kuangalia sana eneo la uratibu kuhakikisha kwamba mipango ya upande wa serikali na sekta binafsi inapangwa kwa pamoja na kuweza kuifuatilia kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ndio eneo muhimu sana ambalo tunataka kuliwekea mkazo ambalo litakuwa tunaamini kwamba kwa sababu wote wanachangia kuleta maendeleo ya sekta kilimo. Kwa hiyo lazima tuone nguvu za pande zote.
Nikiwa pale Shagihilu, labda naangalia Shagihilu Kishapu huko, naangalia televisheni leo Azam TV, na kinachozungumzwa ni ASDP 2. Yule mwananchi wa pale Shagihilu pale anaweza akaconnect na hiki kinachozungumzwa na maisha yake kule ya kilimo. Kuna jambo ambalo limefanyika, ukiona hiki kimefanyika basi ndio ile SBC, ASBC, SDP2.
SDP tu. Sahihi kabisa ndugu mtangazaji. Unafahamu sasa labda tuseme kwamba message kubwa au kauli ambayo tunaweza kuipeleka kwa wakulima wetu wa Tanzania ni kwamba mpango huu sasa unalenga kuleta mageuzi makubwa katika kilimo, na kimsingi unalenga kumbadilisha yule mkulima mdogo ambaye amezoea kulima kilimo cha kujikimu kwenda kuwa mkulima wa kibiashara, ambaye katika kufanya hivyo ataweza kuzalisha mazao ya kumtosheleza kwa matumizi yake na familia yake au na wenzake hapo nyumbani, lakini awe na ziada ya kuuza kwa njia yote ili aweze kupata fedha za kuweza kumsaidia kukabiliana na mahitaji mengine. Mahitaji yako mengi, lakini kimsingi ni kubadilisha huyu mkulima ambaye amezoea kulima kienyeji, kuzalisha kwa kujikimu tu, au mkulima wa kibiashara. Na kimsingi unajua wakulima wa Tanzania karibu katika watu wote katika eneo lililolimwa nchini hapa 90% ni wakulima wadogo. Na kwa hiyo mpango huu unalenga kwenda kumbadilisha mkulima huyu mdogo atoke kwenye hali yake iliyokuwa nayo ya uduni, yale mazoea ya kulima kilimo ambacho kinaishia hapo kidogo, afanye vizuri zaidi.
Engineer, utafanyika muujiza gani ikiwa ASDP 1 haikufanikiwa?
Sio muujiza ni kwamba mambo haya yakifanyika kwa mpangilio tulioweka yawezekana. Kama nimekuambia, tumejifunza tumekosea nini, lakini tumefanikiwa nini vile katika awamu hii na changamoto ni nini. Safari hii tunachokwenda kukifanya ni kwamba tunakwenda kushirikiana na mkulima, kushirikiana na uongozi wake, kushirikiana na watu ambao karibu, kumpelekea mkulima teknolojia bora, kumpelekea mkulima mbegu bora, kumpelekea mkulima huduma za ugani bora, ili uzalishaji wake uwe na tija. Na katika eneo dogo ambalo analifanya anaweza kufanya vizuri zaidi kwa kutumia vyote hivi, kwa kuviunganisha hivi pamoja, uzalishaji utakuwa mkubwa. Na uzalishaji ukiwa mkubwa atapata, kwa maana chakula chake atapata na cha ziada kitakwenda kwa wengine, lakini atakuwa amepata fedha kutokana na kazi aliyoifanya.
Labda tuende kwa mifano halisi sasa kitakachofanyika. Bwana Steven Michael, wewe uko ndani ya mratibu wa programu yenyewe, haya anayosema engineer katika uhalisia yanatekelezeka vipi ndani ya programu hii ambayo inakwenda kuzinduliwa Juni 4?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ukiangalia kwamba hii sekta, hii program inajaribu, inasema ni sector wide approach, kwamba inajaribu kuhakikisha inashirikisha kwanza wizara nyingi za sekta pamoja na wadau wa maendeleo na sekta binafsi. Na ukiangalia kwa maana pana sasa kwa dhana hiyo ya ushirikishwaji, unakuja kuangalia kwamba kuna ishu mbalimbali, lakini pia mazao makuu sana ambayo yanategemewa kuwepo kwenye programu hii ni mazao ya kilimo, mazao ya mifugo na mazao ya uvuvi. Kwa hiyo nimependa kukazia kidogo hapo kwa sababu kuna wakati wengine wanafikiri labda ni programu ya kilimo tu. Kwa hiyo ni vyema sana watu wakaelewa kwamba hii sekta, hii programu ni shirikishi kwa mapana ya wadau wanao participate, lakini pia kwenye hayo mazao. Lakini pia ukija ukaangalia ni kwamba mafanikio yanategemewa kwa sababu kumekuwa na shifting sasa ya kwenda kwenye kuwa na tunasema ni mazao ya kipaumbele yamechaguliwa na ili yaweze kulimwa kwa ukanda maalum. Hii inasaidia kuepuka yale yaliyofanyika mwanzo kwamba kulikuwa kuna miradi mingi sana ambayo baadaye yalikuwa yanaweza kushindwa kuleta impact. Kwa sasa tunategemea kwamba kutakuwa kuna mazao ya kipaumbele katika kanda maalum ambayo yanaweza kasaidia yanalimwa kufuata ule mnyororo wa thamani. Sasa unaweza kuona kwamba mkulima, mvuvi, mfugaji kwa nafasi yake, kwa sababu hao ndo wenye program, kwa sababu inatekelezwa kule kwenye eneo la vijiji na kata na wilaya.
Huku juu ni kama kuratibu. Sasa wale walioko pale, ina maana tunataka tujaribu kuunganisha kati ya wale processors ya tuseme ambao wana add value, wale wasafirishaji, mvuvi kwa nafasi yake katika eneo la uzalishaji, ili tuweze kumuunganisha nguvu zao, wapate huduma kama za kifedha, waweze kupata misaada ya huduma za ugani, zile tafiti mbalimbali ambazo zitafanywa ziweze kuwafikia, alafu waweze kuzalisha kwa tija ili waweze kupeleka kwa ajili ya kuchakata, kwa sababu ndo tuko kwenye zana za viwanda. Kwa hiyo ina maana unaona tusipoassemble kwenye mfumo huo ni kwamba raw materials kwa ajili ya viwanda inakuwa iko pia iko scattered.
Engineer, hicho hapa panapoonekana ni kijiji cha Shagihilu ambacho nimetolea mfano. Nilikwenda nikazungumza na hawa watu na kilio chao ni kuhusiana na pembejeo, kilio chao ni kuhusiana na umiliki wa ardhi.
Ndio.
Maanake watu wanapokuwa hawamiliki ardhi, wakija wawekezaji wanafukuzwa tu kirahisi kabisa. Najaribu kufikiria programu hii itakavyowafikia, bado nazunguka pale pale, itakavyowafikia kwa uhalisia. Tunazungumzia pembejeo ziwafikie 90% ya wakulima wa aina hii.
Ndio. Naam.
Mna balance vipi kuhakikisha hilo linakuwa halisi?
Sawa kabisa ndugu mtangazaji. Kwanza nadhani tuweke vizuri kwa vile hatukukupa kabisa mpango unaenda kufanya nini.
Sawa.
Eneo la kwanza la mpango linakwenda kuangalia masuala mazima ya maji, kwa maana maji ya umwagiliaji, maji ya kufanya shughuli zingine, maji kwa ajili ya mifugo, maji kwa ajili na matumizi mengine ya binadamu. Lakini eneo lingine ni masuala ya ardhi, kwamba lazima masuala ya ardhi yako vizuri. Mpango wa ardhi wa kila kijiji, wa kila kata ukae vizuri, watu waweze kujua wafugaji wanakaa wapi, wakulima wanakaa wapi, nani anamiliki nini. Kwa hiyo katika yale
Yaani ule tunaita mpango wa matumizi bora ya ardhi,
sawa kabisa, sawa kabisa, lazima ufanyike. Lakini kingine ambacho kitakachofanyika, tunakwenda vile vile kuangalia afya ya ardhi katika uzalishaji, na lenyewe hilo na aishi kama alivyosema mwenzangu, sio kwa mazao peke yake, na kwa malisho pia, kwa sababu lazima hao wanyama waweze au mifugo iweze kupata malisho mazuri, itapata maji, itapata malisho, na yote yanahusu ardhi. Kwa hiyo kwa upande wa ardhi vile tumejipanga kwamba Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ni sehemu ya wale watekelezaji wakubwa wa mpango. Kwa hiyo mipango yote inaenda kuonyesha kusudi yale yaliyolengwa katika kuboresha maisha ya mkulima yakae vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mpango wa kuhakikisha kwamba tunapata pembejeo za kutosha kwa wakulima. Na kama ni swala la mbolea, kwa mfano mkulima ni mahindi au mipunga, lazima vile vile udongo ule upimwe ujulikane kwamba unahitaji mbolea aina gani. Kwa hiyo mpango huu unaenda kufanya. Sio kwamba swala la kuweka mbolea tu, hata kama haihitajiki. Kwa hiyo lazima tujue udongo huu unahitaji mbolea ipi ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini vile vile mpango upo kwamba kusambaza pembejeo zenyewe, kama alivyosema mwenzangu, ni serikali kwa maana public sector, kwa maana ya serikali, lakini na private sector. Kwa hiyo katika hili kuna kazi ya serikali inafanya, lakini kuna kazi vile vile ya private sector katika kumhakikishia mkulima huyu anapata hizi pembejeo. Sasa hivi na mpango ambao tunafanya sasa hivi wa bulk procurement ya mbolea, lakini usambazaji ni private sector. Kwa maana tunashirikiana kuhakikisha kwamba mbolea hii au pembejeo hizi zinamfikia mkulima mhitaji. Hapo ni kuna kuanzia. Lakini vile vile mpango unakwenda kuangalia sehemu ya pili ya mpango inaongelea habari ya kuongeza tija.
ambao ni mnyororo wa thamani, sio?
Tija na mnyororo. Na sasa ndio inakuja. Tija kwanza, ule uzalishaji wenyewe, kwamba lazima watu tuwawezeshe, tuwawezeshaje wazalishe vizuri. Huduma za ugani zinaenda kuimarishwa zaidi kuhakikisha kila mkulima aliko kule kijijini anaweza kupata huduma za ugani.
Tunao hao watu engineer.
Serikali imejitahidi sana. Kwa mfano kama tulivyoanza ile awamu ya kwanza ya program, tulikuwa na wagani kama 3,338 hivi. Lakini mpaka program inafika mwisho tulikuwa tumeshafikisha 10,000 kwenye mwaka 2014-15. Sasa hivi serikali inaendelea kuajiri. Tunatarajia katika kipindi cha program tutakuwa tumeweza kuajiri wagani wa kutosha kuwafikia wakulima. Na kama unasema wakulima ni kwa dhana pana. Unasema mkulima, mfugaji na mvuvi. Ili wote hawa waweze kubadilisha maisha yao kutokana na shughuli wanazozifanya.
Nikushukuru sana. Eneo la naam.
Labda na kuongezea hapo ndugu mtangazaji, nafikiri pia Hata pamoja na kama alivyosema mratibu ni kwamba pia kuna hawa watoa huduma ambao pia ni wa sekta binafsi. Kwa kuwa kuna wakati tunaweza kuangalia jicho la watoa huduma za ugani kama wale ambao ni wa umma, lakini pia tunajaribu namna gani tutahakikisha kwamba wale wa sekta binafsi wanavutiwa hasa yale maeneo ambayo yanakuwa na changamoto ya kufikika.
Naam, tunauzungumza mpango huu muhimu kabisa kwa sekta hii nyeti kabisa kwa kundi kubwa kabisa la Watanzania ambao wanategemea hicho kilimo, na tunakubaliana kwamba 90% nasema ya ardhi ndio inalimwa na wakulima wadogo wadogo ambao wengi ndio tunao hapa Tanzania. Tunazungumza programu hii ambayo tunakwenda kuizindua, engineer na mheshimiwa mchumi pale, katika kipindi ambacho bajeti ya Wizara ya Kilimo imeshuka sana. Na mpango huu ulipendekeza kwamba kufika 2024-25 walau bajeti ifike bilioni 800. Leo tunazungumza bilioni chini ya 200. Engineer, nini mtazamo wako?
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli kama unavyosema, unaweza kuona kama bajeti ya kilimo imeshuka. Lakini kitu ambacho tunapaswa kuangalia kwa pamoja ni kuangalia bajeti kwa mapana yake. Tunaposema sekta ya kilimo na watekelezaji wake, tunamaanisha Wizara ya Kilimo yenyewe, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Wizara ya Ardhi kama nilivyokwisha sema, Wizara ya Viwanda, Biashara, Viwanda na Biashara na Uwekezaji na TAMISEMI. Kwa hiyo sita. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya kilimo kwa mapana yake, inatakiwa kuangalia wizara zote hizi mchango wao ni kiasi gani. Na ukiangalia mchango ulivyo, tunakwenda kwenye pesa nyingi, karibu tunakwenda kwenye trilioni. Ukiunganisha bajeti za wizara zote hizi, tunaelekea huko. Kwa hiyo kwa maana kwamba unapoangalia, unaposema sekta, usiangalie wizara ya kilimo peke yake kiasi gani, uangalie kwa mapana ya sekta. Lakini jambo la kuzingatia pia ni kwamba mchango katika sekta hii ili tuweze kwenda mbele ya safari, sio serikali peke yake. Ni serikali kuu, ni serikali za mitaa, ni sekta binafsi, na ina mchango mkubwa, na hasa kwenye eneo la commercialization na value addition, ile eneo la biashara lile na eneo la kuongeza thamani ya mazao. Tunatarajia hii sekta binafsi itafanya kazi kubwa sana, na kazi yenyewe itakazofanya ni pamoja na uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Watafuga, watalima maeneo makubwa, watachakata mazao, watasafirisha mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Viwanda, viwanda unavyosema, mara nyingi utakuta kimsingi itajengwa na sekta binafsi. Viwanda vyote vinavyohusiana na kuchakata mazao kilimo, kwa kweli itajengwa na sekta binafsi. Na ukiangalia mchango ni mkubwa sana sekta binafsi. Kwa hiyo kwa maana hiyo tusiogope, bado kuna mchango wa wakulima wenyewe, na wenyewe watachangia kwa nguvu zao na kwa uwezo waliokuwa nao. Tuna washirika wa maendeleo ambao tunasaidia nao kwa miaka mingi na wataendelea kutusaidia, na wenyewe wana mchango wao. Kwa hiyo utakuta sekta inachangiwa, wala tusiwe na hofu kwamba itakuwa namna gani wachangiaji.
Kwa hiyo engineer, una amani kabisa bajeti kushuka.
Nina amani kabisa kwamba hili linawezekana.
Shida ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hawaoni connection. Mheshimiwa Steven, wewe ni mchumi.
Ndio.
Connection ya engineer ametaja sekta tofauti tofauti, wizara tofauti tofauti, kwamba kwa namna moja au nyingine ndio zote zinatengeneza huo mjumuiko, si ndio? Lakini connection iko wapi? Manake ukisoma bajeti ya Wizara ya Kilimo mwanzo mwisho, hauoni ikimleta mwenzake kuconnect.
Labda kama alivyokwisha kueleza, niongezee kwamba awali tulizungumza kwamba ile kwamba inatumia sector wide approach, kwamba ni shirikishi kuanzia wizara za sekta binafsi na wadau wa maendeleo. Na tukasema sasa ni kuratibu kuhakikisha, ndio maana ya ile secretariat kwamba imeumbwa na kuhakikisha kwamba ina sekta binafsi, ina wadau au washiriki kutoka hizi wizara mbalimbali, ili kuweza wakati wa budgeting kuiunganisha kama mwenzangu alivyosema, na kuhakikisha kwamba ile mipango inapangwa kushirikiana na kumwangalia mtu wa sekta binafsi anafanya nini na kuiweka pamoja. Lakini pia labda nizungumzie jingine, labda kuna uwekezaji wa kimkakati. Mfano unazungumza miradi mikubwa ya kimkakati. Ukizungumza mafanikio ya sekta ya kilimo, hata kama kuna bajeti ya mabarabara ambayo tunasema especially kama rural roads, unaweza kuiona, huioni moja kwa moja kwenye bajeti ya baadhi ya wizara, lakini unaweza kuona kwamba namna gani inaweza ikahakikisha kwamba mazao yanatoka ya wavuvi, ya wafugaji na wakulima yanakwenda kule. Kwa hiyo zana ya kujadili sekta ya kilimo Uwaga inakuwa pana sana na definition yake inakuwa pana, lakini dhana ya bajeti ya wizara moja moja inakuwa kama ulivyosema kwamba inaonekana ni ndogo, lakini kwa kuwa secretariat kazi yake ni kupool, yani kuunganisha zile resources zote wakati wa kupanga, na inakuwa imeshirikisha zote.
Naam, ni wazi kwamba sekta ya kilimo na mifugo kwa ujumla wake ni muhimu sana, na wakati fulani katika hotuba yake Mheshimiwa Rais alilizungumza hili, si vibaya kutukumbusha kwa sekunde chache jinsi anavyotambua nafasi hii.
La taifa na 30% ya mauzo ya nje. Sekta ya kilimo pia inatoa takriban 60% ya malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Hii yote inadhihirisha kuwa sekta ya kilimo ni muhimu. Inatuchangia takriban 25% ya pato la taifa na 30% ya mauzo ya nje. Sekta ya kilimo pia inatoa takriban 60% ya malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu. Hii yote inadhihirisha kuwa sekta ya kilimo ni muhimu. Inatuchangia takriban
Naam, nafikiri hizi asilimia zimekuwa zikitajwa tofauti, lakini nafikiri ni eneo hilo hilo 29.1 ndio 30 hiyo na hivyo.
Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa.
Nakumbuka mwaka 2003 kulikuwa kuna mkutano wa Maputo ambao uliazimia kwamba nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kutenga bajeti walau 10% ya bajeti ya kitaifa katika eneo la kilimo. Na wakati tunasema kilimo, manake tunajumuisha na mifugo hivi namna hiyo.
Naam.
Sijui kama nitakuwa sawa, lakini mpaka sasa haikufanyika. Unadhani kwa nini, Mheshimiwa Engineer? Japo wewe unasema hata sasa iliposhuka uko na amani kabisa.
Asante ndugu mtangazaji. Unajua mambo yote ni mipango ya nchi. Na kinachokwenda kwenye kila sekta kinategemea nadhani na kapu la taifa limekaa namna gani, na vile vile na vipaumbele kwa wakati huo. Yawezekana kabisa kwamba mnataka siku hiyo hiyo au baada ya miaka miwili mwe mmefikia lengo hilo, lakini kutokana na hali halisi ambayo iko wazi mnaweza kusema, lakini tunasogea. Tumekuwa tukisogea, tumeshafikia hata 7% mwaka uliopita, mwaka 2013, 14 pale ilipanda mpaka huko, lakini nashuka kutokana sasa na hali halisi yenyewe inavyokwenda. Lakini tunadhani katika mpango huu sasa tuliokuwa nao kwamba bajeti tuiangalie kwa mapana itakuwa inaongezeka. Tusiangalie kama tunasema, tusiangalie ya wizara moja moja. Tukiangalia kwa mapana yake itakuwa inaongezeka. Na sisi katika mpango huu, katika program tunalenga kwamba angalau tutoke hapa tulipo, hasa kwenye ukuaji wa kilimo, tufike angalau 6%. Ili tufike 6% kwa kweli tunahitaji kuweka nguvu kidogo. Rasilimali watu, rasilimali fedha na vitu vingine vile. Lakini tunadhani katika ushirikiano huu na katika sasa hivi kasi tuliyokuwa nayo ya maendeleo, na kwamba tunataka kwenda kwenye maendeleo ya viwanda sasa, tunadhani vile vile uwekezaji sasa katika sekta ya kilimo utaongezeka wakati tunavyosonga mbele.
Asante sana. Bwana Michael, no, Steven, of course Michael. Wewe ni mchumi. Nataka tuone hiyo connection ya uchumi na viwanda katika eneo lako la kilimo na mifugo. Hatuna viwanda vingi vya eneo hilo.
Kama ulivyo hata sasa hivi ulivyoweka summary ya Mheshimiwa Rais ni kwamba sekta ya kilimo inachangia 60% ya rasilimali tuseme ya raw material kwa ajili malighafi kwa ajili ya viwanda. Ukiangalia ina maana kwa uchumi wetu tunasema kwamba ukiangalia idadi ya watu walioajiriwa kwenye sekta ya kilimo ambao ni zaidi ya 65.4%, ina maana inaonyesha kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Kwa maana unaangalia utasemaje nchi ni ya kilimo, unazungumza kwamba nchi sio ni ya kilimo, nyingine utasema ni ya viwanda kwa kulinganisha na idadi ya watu walipoajiriwa. Sasa ukiangalia 60% ndo tafsiri ya Tanzania kwamba ni nchi ya kilimo, kwamba wengi wanategemea kilimo kwa ajili ya ajira na kipato chao. Kwa hiyo utaona kwamba eneo hilo tunakuwa na changamoto ya ile tuseme kuweza kuchakata yale mazao tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndo sababu tukasema tumegundua kwamba udhaifu unakuwa ni namna gani ambapo ule uzalishaji wa haya mazao unakuwa mbali na viwanda. Ndio sababu tukasema kwa awamu hii sasa tunajaribu kufanya ile strategic kwamba tufanye clustering, kwamba tuweke mazao ya vipaumbele kama hawa wana, nikupe tu mfano wa maziwa.
Kwamba mfano maziwa yanaweza kukuta yanazalishwa zaidi kwenye maeneo Southern Highland, kwamba kwenye maeneo yenye milima labda na baridi, wale ng'ombe ambao wanaweza ndo wanaweza kuzalisha zaidi maziwa maeneo yale. Sasa unajaribu kuhakikisha kwamba unaongeza wale idadi ya wale wanyama wanapozalisha, lakini uhakikishe kwamba unawapanga katika kuhakikisha kwamba ile wana add values yale mazao zao kwa kuwekea miundombinu kama ya cold storage kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo sasa changamoto ilikuwa kwamba unapokuta umewacha wale wakulima wako scattered, huwapi huduma na kuunganisha katika kikanda. Unaweza sawa ukazalisha hayo mazao na viwanda vyako, lakini ukawa sio competitive in terms of price, kwamba gharama zako zimekuwa kubwa kwa sababu unakusanya malighafi kutoka maeneo mbalimbali sana. Kwa hiyo ukiweka pamoja inasaidia gharama zile za kupata ile malighafi inakuwa ndogo. Kwa hiyo sasa ndo tumesema kwamba SDP2 inaelekea kuboresha zana ya viwanda kwa kuwapanga katika maeneo ya kikanda na kuhakikisha kwamba yale mazao yanazalisha kwa mnyororo wa thamani.
Kwa mtawapangaje labda? Mtahamisha watu hivi namna hii?
Kuwapanga kwa maana ya kwanza tunakuwa tumesha kwa kuwashirikisha wilaya na wadau wa private sectors, wanakuwa na vikao vyao kule chini ambapo wanamtambua mfano huyu ni mzalishaji, anafanya processing ya mazao ya kilimo. Yeye anaweza akasema changamoto zake. Katika kusema changamoto zake, kwa hiyo tunagundua kwamba labda pengine malighafi yanakuja kwa muda mfupi alafu yanakatika. Kwa hiyo tunasema sasa tuongeze nguvu wapi? Mfano kama serikali tuongeze pengine pembejeo za kilimo, za mifugo, za uvuvi katika eneo hilo tuongeze wapi, alafu tujaribu kuhakikisha kwamba tunaongeza productivity, tija. Ina maana katika eneo dogo wazalishe kwa wingi, maana bila kufanya hivyo ina maana bado malighafi itakuwa ni ndoto. Kwa hiyo kujipanga kwetu ni kuhakikisha kwamba tunampa nguvu, empowerment ya yule mvuvi, mfugaji au mkulima aweze kuzalisha kwa tija na kuweza kuhakikisha kwamba tunawaunganisha kwa masoko, kwa maana kujaribu kuweka miundombinu kama ya market infrastructures kama rural roads ziweze kuhakikisha kwamba zina mazao yanafika kwa wakati kwenye maeneo ambayo ni ya kuprocess.
Na tunaposema uvuvi, programu hii inaangalia zaidi uvuvi wa ule wa kufuga au uvuvi wa asili ambao tumeuzoea?
Uvuvi huu kwenye programu hii, uvuvi wa aina zote, uvuvi wa baharini, uvuvi wa kwenye maziwa na uvuvi ule wa ufugaji. Programu hii inaangalia ina pande zote. Kwa hiyo sasa hivi ina maana kwamba kwa nyuma ilikuwa kwenye SDP1 uvuvi wa kujitokeza kwa ajili ya kimiundo ya wizara, kwa sababu ilikuwa imeanza nyuma kidogo. Wakati ule naamini wizara ya uvuvi ilikuwa kwenye upande wa natural resources. Kwa hiyo unakuta kwamba baadaye wakati utekeleza kwa hiyo unakuta wakati inakuja kuunganika programu ilikuwa imeenda mbele.
Ilikuwa maliasili na uvuvi.
Sasa SDP2 katika maeneo aliyotaja engineer ya kwamba kuna sehemu ya ardhi na maji wako pale, kuna sehemu ya tija, huduma za ugani, extension research wako pale, kwenye sehemu la kuongeza miundombinu ya masoko wako pale, na mambo ya business environment, component zote nne. Ina maana kwamba uvuvi wa aina zote mbili umejitokeza.
Ziko pale. Engineer, sura ya uzinduzi wa program utafanyika wapi?
Uzinduzi wa programu unatarajiwa kufanyika hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi wa kwa Kiingereza wanasema Julius Nyerere International Convention Center tarehe 4, hiyo itakuwa ni siku ya Jumatatu mwezi Juni 2018. Na shughuli hii inatarajiwa kuanza mapema asubuhi. Tunatarajia wageni waanze kuwasili kuanzia asubuhi na wao wamekaa kufikia kwenye saa 2, kwa sababu viongozi wanatarajiwa kuingia kuanzia muda huo na kuendelea, lakini vile vile Mheshimiwa Rais anatarajiwa vile vile kufika katika viwanja hivyo katika muda uliopangwa, na shughuli itaendelea mpaka saa za mchana itakuwa imekamilika.
Nini matarajio yako katika shughuli hiyo ya uzinduzi? Of course nazungumza baada ya uzinduzi, unaona nini kikitokea kwenye programu hii ya awamu ya pili?
Mimi na furaha sana kwa sababu kwanza kupata viongozi wa kitaifa, viongozi wetu wa juu kuja kuzindua jambo hili ni jambo la faraja sana, na inapelekea ujumbe kwamba kwa kweli jambo hili sasa kitaifa ni jambo la kuzingatia kufanyia kazi.
Na nadhani hata wale ambao na mashaka mashaka kwamba tunafanya tufanye tunafanya tufanye, lakini nadhani na wenyewe watafarijika kwamba sasa kweli tunafanya. Unajua katika mambo haya vile vile pamoja na kupanga vizuri mipango ya kitaalamu, lakini vile tunataka kupata political will na ushawishi ule utashi wa kisiasa ambao unaona kwamba kwa kweli ukiangalia kwa kweli kwenye macho ya watu na kwa mambo yanavyokwenda unaona upo, na hii itatusaidia sana katika utekelezaji wa programu hii, na naona kabisa mafanikio kwa mbele ya safari.
Utashi wa kisiasa. Unayaona pia Bwana Michael?
Ni kweli kabisa kwamba kama mwenzangu alivyotangulia kusema, hilo suala ni nyeti sana kwa sababu mahali ambapo viongozi wakuu wa kitaifa wanapokuwa wametia baraka kwenye program kwa ajili ya utekelezaji wake, ina maana kwamba unakwenda vizuri sana. Na nafikiri tutakuwa ni wakati mzuri sana kupata maelekezo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji wa program. Kwa hiyo tunategemea malengo makubwa ya programu hii ambayo ni kujaribu kuongeza tija, kuongeza kipato cha mkulima, kuja kuongeza usalama wa chakula na lishe, na mwishowe kuongeza mchango kwenye ukuaji wa pato la taifa, utakuwa umefikia pazuri.
Engineer yeye anaridhika na bajeti ya Wizara ya Kilimo hata kama imepunguzwa, hana shida. Sijui kwa upande wenu kilimo na mifugo na uvuvi.
Wakati nazungumzia program najaribu kukwepa kuzungumzia moja kwa moja specific budget kwa sababu program inajaribu kuunganisha zile rasilimali. Na kwa lile ulikuwa umezungumza mfano definition ya kilimo, umezungumza ile uzinduzi wa CAADP, ule mpango mkubwa wa kilimo wa Afrika ambao ulifanyika 2003, alafu baadaye kwa kuna hiyo inaitwa Malabo Declaration. Baada ya miaka 10 kama kujitathmini, unaweza kuona kwamba baada ya ile CAADP kuundwa, kila nchi ilikuwa imetengeneza mpango wa utekelezaji wa ile regional program. Kwa hiyo Tanzania 2011 tukatengeneza TAFSIP, sub TAFSIP, ambayo maana yake ni mpango wa kutekeleza yale makubaliano ambayo unasema kama moja ni ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 6% na kutenga bajeti angalau kufikia 10% kwa wale nchi wanachama. Sasa wakati wa tathmini kuna tathmini moja ilikuwa inafanywa kwa kuwashirikisha FAO na kwa kushirikiana na wizara za sekta, inaitwa MAFAP, Monitor for Agriculture and Food Security Program. Wakati wa kutathmini, ina maana wakati wa kuweka mrejesho kwenye Tanzania iko wapi, kulikuwa kuna definition nyingi. Moja ilionyesha kwamba Tanzania imesurpass, imepita budget allocation yake kwa sababu definition ambayo inatumika kwenye kutathmini ile mipango ya kikanda inaonyesha haizungumzii mifugo wizara, na haizungumzii kilimo wizara, na haizungumzii labda viwanda na uwekezaji.
Inazungumzia kwa ujumla wake
Ilikuwa inaenda mpaka ile kwenye miundombinu ya kimikakati kama alivyojaribu kusema, alivyokuwa anasema engineer.
kama alivyokuwa anasema engineer.
Kwa hiyo unaiona kwamba ikiwa inaonekana kwamba inakwenda, inaonyesha inakwenda. Sasa issue ni saa nyingine definition kwamba mnakubaliana amount gani ndo mtaita kama ni sekta ya kilimo kwenye budget kuu, au amount gani mtaizungumzia kama ni sekta ya kilimo. Kwa hiyo kwa kikanda ilikuwa inaonekana tumefanya vizuri kwa sababu ilikuwa inaonekana imepita zaidi ya 10% kwa unalinganisha na mpaka miundombinu. Ndio.
Kwa pia haikutii mashaka.
Haini mashaka.
Asante. Kwa upande wa mifugo na uvuvi,
Ndio.
sijui labda uzungumzie kidogo kwa ufupi.
Upande wa mifugo na uvuvi, nikianza na uvuvi kwamba uvuvi ina mipango mbalimbali. Kwa maana ukiangalia kwenye ile program kama nilivyosema, kuna kujaribu kuangalia upande wa kuhakikisha kwamba kuna livestock master plan. Yani iko chini ya inafanyia maandalizi. Na ile itatoa picha kubwa ya namna gani rasilimali za uvuvi zinaweza zikaunganishwa kwa ajili ya kukuza sekta ya uvuvi. Na upande wa aquaculture, yani ufugaji wa samaki, inaonyesha bado kulikuwa kuna dhana ya chini kwenye mwamko wa Tanzania wengi kufuga samaki. Kwa hiyo ukiangalia wakati wa upungufu wa samaki labda wa kuvuliwa kwenye maziwa yetu, inasababisha mpaka ule uvuvi haramu. Sasa wakati mwingine inabidi muwe na taratibu za kufunga zile rasilimali za maji ili muweze kuhakikisha kwamba labda ni management control ili waweze kuzaliana. Sasa ni vyema ika replace na watu kuwa na mwamko wa kufuga Samaki. Kwa hiyo ina maana kwenye programu hiyo tumejaribu kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba ufugaji wa samaki pia unajaribu kuongeza nguvu kwenye eneo lile ile kupunguza uvuvi haramu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba kwenye mnyororo wa thamani kunapatikana vyakula vya hao samaki, maana nayo ni changamoto, pamoja na zile mbegu za au samaki ambao kama fingerlings.
Kwenye ufugaji.
Nikirudi kwenye upande wa mifugo, tayari ina mpango mmoja unaitwa Livestock Master Plan. Huo mpango wa Livestock Master Plan nao sasa hautekelezwi kama wizara, nao umeingizwa kwenye kutekelezwa ndani ya mpango huu mkubwa wa ASDP II. Na hiyo master plan imejaribu kuangalia tathmini ya sekta ya mifugo katika kipindi cha sasa na ikaangalia ndani ya miaka 15 kwamba ni kiasi gani cha rasilimali kitakuwa kimezalishwa na mahitaji yanavyoongezeka kwa miaka 15. Ikaona kwamba kutakuwa kina mapungufu. Kwa hiyo imekuja na mapendekezo ya kisera na ya teknolojia ili yaweze kusababisha uongezaji wa hizi rasilimali za mifugo ziongezeke. Kwa hiyo tunategemea master plan ya mifugo ambayo iko ndani ya ASDP II itakuwa pia ni mkombozi kwenye eneo pia la upande wa mifugo.
Nakushukuru sana Engineer. Nilivyokuwa najaribu kupitia kabrasha la programu hii ile ya awamu ya kwanza, nikaona changamoto ni nyingi kuliko yalivyokuwa mafanikio. Ilikuwa ni program bila shaka ya kujifunza zaidi, na bila shaka sasa mtakuja na kitu kizuri zaidi, sio? Unakubaliana na hilo?
Nakubaliana na hiyo. Labda niseme ni nusu kwa nusu. Yaani mafanikio ni nusu na changamoto ni nusu, lakini uko sahihi kabisa, kulikuwa na changamoto kweli kweli. Na ndio maana nikasema tulikuwa tunaanza nikasema kwamba changamoto zile sisi kwetu sisi tumechukua kwamba ni fursa sasa. Ya kuhakikisha kwamba tunakokwenda kwenye awamu ya pili tunafanya vizuri, tunaepukana na hizo. Tulikuwa na changamoto ya ufuatiliaji kama ndugu yangu anavyosema kwamba kulikuwa na udhaifu katika kufuatilia kwamba na ikawa ni vigumu kujua kwamba nani anatakiwa afanye nini na ripoti wapi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa mfumo wenyewe ulikuwa haujawa sawa bila shaka.
Ulikuwa hujakaa sawa. Hiyo tuliliona kwamba hili ni changamoto. Lakini tulikuwa na changamoto zingine za kifedha. Yaani katika mipango hii na huu wa pili tunafanya hivyo kwamba 75% inakwenda kwenye maeneo ya local government, vijijini. 25% tu ndio itabaki hapa juu kwa maana ya kwenda mkoani na serikali kuu. Lakini zile fedha vile vile zilikuwa vinaenda hazikuwa na nisemeje, na vipaumbele. Yaani watu walikuwa wanaibua miradi, wanaibua tu, wanaibua, wanaibua, wanaibua na pesa zinaenda. Kwa hiyo unakuta kwamba pesa iliyoenda ilikuwa inagawiwa kidogo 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 kidogo, kiasi kwamba miradi ile ambayo ilikuwa imepangwa ingine haikukamilika kwa sababu fedha ziliishia njiani. Kwa hiyo unakuta mradi unaenda umebaki nusu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Pesa ni nyingi zilienda, lakini hazikufanya kikamilifu kazi iliyotarajiwa. Kwa hiyo kwamba hili ni tatizo. Na ndio maana katika mpango huu sasa tunakuja kwa vipaumbele. Tusiende kwa kila kitu. Tunajua vitu viko vingi na mahitaji ni mengi. Lakini kwa sababu ya rasilimali ni kidogo, tujipange vizuri. Tuchague maeneo yale ambayo haya yatatupa tija kubwa. Haya yanalenga kwenye mipango kubwa ya kitaifa ya kupunguza umaskini kwa ujumla wake. Haya yatatupeleka kwenye nchi ya viwanda.
Asante. Kwa maneno machache, mtaalamu wa uchumi Bwana Michael, unaiona ASDP ikiliondoa gap la umaskini baina ya watu wenye nacho na wasio nacho? Unaiona?
Ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia kwamba cha kwanza kama mwenzangu alivyojaribu kusema, ishu kubwa inaanzia pale mmepangaje mipango yenu. Kwa hiyo kitendo cha kujaribu kuhakikisha kwamba tunaweka vipaumbele kwa maeneo maalum, simaanishi kwamba tunapozungumza mazao ya kipaumbele kwamba watu wasifanye vile vitu vingine, lakini tunasema nguvu zinaunganishwa. Mfano tunaposema eneo hili tunajaribu kuweka nguvu kwenye pamba, haimaanishi kwamba mwenye kulima mahindi asilime. Ni kwamba unakuta resource nyingi sana zinajaribu kupelekwa eneo lile, na tunategemea kwa awamu fulani, kwa sababu mpango ni wa miaka 10 na unaenda kwa miaka mitano mitano. Kwa hiyo baada ya hapo tena mnapanga mpango wenu, mnaangalia sasa eneo gani labda limefanikiwa, labda sasa hivi tulete mipango mingine. Sasa kama huyu mkulima, mvuvi na mfugaji atahakikisha kwamba tuna hilo component namba 2 tumesema access to agriculture input, yani kwamba anapata zile vizalishi ambavyo vina tija vya bora, Ina maana kwamba huduma za ugani zikamfikia, ambapo tunajaribu kujipanga kwa kuhakikisha kwamba tumeongeza teknolojia sasa, kwa sababu kuna shida kidogo ya jiografia ya nchi in terms of mawasiliano, sio lazima mtu afike physical, tunajaribu kuweka tehama kwenye hizi huduma za ugani. Sasa huyu akiwezeshwa hizi huduma muhimu, ina maana ataongeza tija, na akiongeza tija ataongeza kipato chake. Kwa hiyo ina maana akiongeza kipato chake kunakuwa na upungufu wa mwenye nacho na huyo ambaye hakuwa nacho.
Asante sana. Kwa sababu muda wetu nao unasogea sogea, labda tumalizie hili na kuangalia ni kwa kiasi gani programu hii ya ASDP inavyoweza ikaleta tofauti. Wataalam na wachambuzi wa masuala ya uchumi na kilimo wana mitazamo kwamba kadri siku zinavyoendelea tunapata idadi kubwa ya wakulima wadogo wadogo ambao ndio tunawaangalia sasa na hii program ili wawe na wakulima wenye tija. Lakini wao wanasema kwamba kwa nini tusiwe na wakulima wachache ambao wanafanya kazi kibiashara, watakaozalisha kwa wingi, wakalisha viwanda na kubaki ziada, ili kupunguza idadi ya wakulima wadogo wadogo ambao wataingia kwenye ajira katika maeneo tofauti tofauti. Labda tuanze na mchumi, hilo sijui kama unalitizama.
Mimi nalitizama hivi kwamba leo tunazungumza yani tukianza wakulima 90%, kwamba ninaposema 90% ni katika ile kundi la wale wakulima, ina maana 90% ni wadogo. Lakini ninapozungumza kwa nchi kama Tanzania kuhusiana kati ya watu wake, ina maana tunasema 65.4% ndio wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Tumeshuka sana. Ukirudi nyuma tulikuwa tunazungumzia 80% ya Watanzania wako kwenye kilimo, na sasa tumeenda 75, sasa hivi tuko 64. Malengo ya mafanikio ni kama unavyosema theory ya kwenda kwenye viwanda, wakulima hawa kwa idadi tutapungua, kwa sababu tumejiwekea malengo kufikia middle income country kwenye 2025 kwamba angalao ile walioajiriwa kwenye sekta ya kilimo hata ifike 45%.
Kwa kadri inavyopungua ndio mafanikio
Unavyozidi kupungua ndo mafanikio yanaongezeka, kwa sababu hao wadogo wana graduate wanakwenda kuwa wakati na wale wakubwa, na hiyo inatokana na zana ya teknolojia. Kwa hiyo unapoingiza mahali teknolojia, ina maana kwamba inapunguza jembe la mkono ambayo watu watalima eneo fulani watu 10, ukipeleka trekta wale wanahama kwenda mbele kwenye mnyororo wa thamani. Wale sio kwamba wanajikuta wako kwenye kilimo, lakini kwa maana ya shughuli nyingine kwenye jembe la mkono wanaweza kukuta wanapaki yale mazao na wanaenda kwenye eneo la viwanda.
kwenye eneo lingine, hawashiki tena jembe. Kama tulivyokuwa tunaangalia katani pale, pengine wao watakwenda kwenye kupaki nyuzi kule.
Sasa uchumi unakwenda sasa, unakuwa asilimia kubwa ya nchi inakuwa umeshikwa na service, ndio unatakiwa service itawale, ifuate na industrial kwenye mchango wa pato la taifa GDP. Alafu ndo unaweza kukuta hii sekta kama ya kilimo inaweza ikazidi kuchukua, kwa sababu ina maana hawa wanatoka kwenye majembe ya mkono, viwanda vinaongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba ndo growth ya economy kwenye transformation.
Kwa hiyo ni sahihi na unakubaliana na hiyo dhana kwamba kilimo kilishe sekta nyingine zaidi.
Sawa kabisa, ndo agriculture transformation hiyo ambayo tunaitegemea ili tuende kwenye middle income country.
ASDP inatupeleka huko, engineer.
Sahihi kabisa, ASDP inatupeleka huko, na ndio maana tumesema kama umeona kwamba tunataka kumboresha mkulima mdogo ambaye amezoea kulima kwa unyonge, kilimo cha kujikimu, aende kwenye kilimo cha kibiashara, atapata pesa. Fedha ile akiipata itamuelekeza kufanya kitu kingine zaidi. Kwa maana hiyo ni taratibu, ni gradual, sio kwamba ni mara moja mwaka kesho watakuwa wameondoka. Yaani mazingira yale ya uboreshaji wa maisha yanayofanya waende kwenye hatua ya pili. Na tutakuja kufikia mahali ambako unaweza kukuta wakulima wakajiunga wakiwa wadogo wadogo na mashamba yao, wakasema tunataka block farming, ikaunganishwa lote hilo likafanya sehemu moja, na wakaajiri watu wa kufanya mashamba, wao wakawa wanafanya shughuli zingine, na inawezekana. Na kwa sababu tunakwenda huko, tunaposema tunalenga kwa nchi ya uchumi, ina maana watu ambao wameboreka maisha yao yamebadilika kutokana na kilimo hiki, lakini watamove kwenda kwenye eneo lingine.
Nakushukuru sana. Vinginevyo kama kuna jambo ambalo singependa kuondoka hapa bila kulisema.
Labda niseme kwamba kwanza tunashukuru kwa nafasi hii mliotupatia ya kuja kuongea hapa kwenye television, kuongea na wananchi, kuwaeleza jambo hili ambalo ni jema linakuja kwa wananchi wa Tanzania. Hilo tunashukuru sana. Lakini vile vile tutegemee kwamba mpango huu ni wa kushirikiana wote. Watu wasikae wakaangalia kwamba serikali inaleta pesa, serikali inaleta pesa, serikali inaleta pesa kwa ajili ya kutekeleza mpango. Mpango ni shirikishi kwa 100%. Huko iko sehemu ya serikali, iko sehemu ya sekta binafsi, yuko mchango wa wakulima wenyewe na maeneo mengine ya husika. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba mpango huu unafanikiwa.
wa maendeleo ya nchi yetu.
Asante. Bwana Mchumi Michael, una ziada?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza ningependa kukushukuru kabisa kwa ajili ya wasaa huu uliotupa wa kujadili jambo hili ambalo ni muhimu sana kwa mustakabali wa viwanda vya Tanzania, kwa sababu tunapozungumza kilimo, viwanda hatuwezi kuzungumza bila kuzungumzia kilimo. Na kitu kikubwa ambacho tungetoa kama ujumbe ni ushirikishaji wa wadau mbalimbali katika utekelezaji wa mipango ambao tumejiwekea, kwa sababu uundaji wa mpango huu pia ulikuwa ni shirikishi. Kwa hiyo tungependa wavuvi, wafugaji, wakulima katika mnyororo wa thamani upande wa viwanda na wadau wengine wengine kushirikiana, kwa sababu bila kuwa na ushirikiano kunakuwa na changamoto, unakuta za ardhi, hata sectors jinsi ambavyo zinajaribu kupanga mambo yake zinakuwa zinaingiliana, mazingira inasemaje. Kwa hiyo unakuta ule mwingiliano mkienda pamoja ndio mnaweza mkafika pale tulipo. Kwa hiyo nafikiri hilo tumejaribu kuliweka vizuri, ukizingatia secretariat imejaribu kuhakikisha kwamba ina wadau shirikishi mbalimbali ili kuondoa matatizo ya kuingiliana kama awali. Nashukuru sana.
Na hili la kuingiliana ni tatizo kubwa, sio?
Inategemea namna mnavyopanga. Yaani kama mtapanga kila mtu peke yake ndio linakuja kuwa tatizo. Kwa hiyo sasa tumesema kwamba basi
Yaani mfano mzuri waheshimiwa ni hili lililotokea wakati wa mafuta. Kila idara inasema kivyake na kukatokea tatizo. Huku bila shaka tutahakikisha kwamba Wizara ya Ardhi haipishani na Wizara
Ya viwanda ya
ya viwanda na vitu kama hivyo
sahi kabisa, ndugu mtangazaji. Unajua ndio maana kumekuwa na timu ya uratibu. Timu ya uratibu inaundwa na wataalamu kutoka haya maeneo yote niliyoyataja, lakini pamoja na mengine, pamoja na private sector kwenye timu ya uratibu, pamoja na asasi za kiraia kwenye timu ya uratibu, kusudi kama inawezekana ikatokea kugongana hapa na pale, timu ya uratibu haraka sana kujaribu kuyaona hayo na kujaribu na kuyarekebisha.
na kuyarekebisha.
Yeah.
Nikushukuru sana Engineer January Kayobe, mratibu wa programu kutoka Wizara ya Kilimo. Asante sana, na bila shaka tutakuwa na mengi ya kuzungumza kabla hata ya kufika hiyo siku ya uzinduzi wenyewe.
Ni sawa kabisa.
Na Steven Michael, mchumi mwandamizi, asante sana kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Asanteni sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
na kutupatia picha halisi ya programu hii maalum kabisa ya kuendeleza sekta ya kilimo ASDP awamu ya pili ambayo itazinduliwa rasmi Jumatatu ya tarehe 4 hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye atakayefanya shughuli hiyo muhimu kabisa kwa mustakabali wa maendeleo ya Tanzania. Asante kwa kuwa nasi, tumefikia mwisho wa Morning Trumpet.